Haleluya! Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine nzuri na kubwa sana ambazo ametupa za kusogea tena madhabahuni pake na kumwambia asante. Ya kumwambia asante kwa ajili ya mwezi mzima wa nne aliyotufanyia. Alitupa neno mwanzoni kabisa mwa mwezi tukiwa tunamalizia ibada ya wanawake ambalo lilikuwa linasema nitaongezeka na kuenea kila upande. Tumemwona Mungu akifanya vitu vikubwa ambavyo we can't even explain. We can't even talk about it kwa sababu ni vingi. Tumeona nguvu za giza zikiachia watu, watu wakipona, watu wakipata kazi, watu wakifanyiwa vitu vingi sana. Lakini pia apart from all that, kuna watu wengine ambao mpaka hivi ninavyoongea bado wenyewe hawajaona manifestation ya nguvu za Mungu. Sasa leo nataka tukamwambie Mungu asante, lakini kabla tujaingia kwenye maombi, nina vitu vikubwa viwili ambavyo nataka nikusemeshe. Tuna siku mbili za kumwambia Bwana Yesu asante, na kwenye hizi siku mbili ndio tunaenda kufunga lile neno la nitaongezeka na kuenea kila upande. Nataka niongee na mtu anayenisikiliza muda huu kabla tujaanza kuomba ya kwamba within these 2 days utaenda kuona mkono wa Mungu mkubwa kuliko mwanzoni ulivyouona. Neno la Mungu linasema utukufu wa nyumba hii utakuwa ni mkubwa mwishoni kuliko ulivyokuwa mwanzoni. Maanake sababu ya Mungu kutupa siku hizi mbili ni kwa sababu ana vitu anataka amalizie. Kwa hiyo uwe na uhakika baada ya kuomba haya maombi ya shukrani utakuja na massive testimony, utakuja na massive breakthrough, utakuja na massive signs and wonders. Kuna vitu ambavyo Mungu atavifanya ambavyo hata wewe hujafikiri kwa macho yako kwamba utaviona. Maana amefanya mambo mengi mno ambayo hata wengine sisi wenyewe tumebaki tunashangaa, tumebakia tunamshangaa Mungu. Yametutoa machozi, yametushangaza, yametuogopesha, yametufanya tujue kwamba Kristo ni halisi sana na neno lake ni halisi. Sasa leo ikiwa ni siku ya kwanza maombi ya shukrani, nataka twende tukamshukuru Mungu kwa kile ambacho bado hatujakiona. Lakini mbili, nataka tukamshukuru Mungu kwa kile tulichokiona kidogo. Kuna vile vitu ambavyo tunajua hatujaviona kwa macho bado, lakini tunaamini ya kwamba Mungu amevifanya. Kwa nini? Kwa sababu tunajua imani ni kuwa na uhakika, lakini bado hatujaona manifestation yake. Kwa mfano, mdada ulikuwa unamuomba Mungu uongezeke kwenye uzao, but yet you haven't conceived, lakini unajua kabisa kuna kitu Mungu atafanya, lakini kwenye huko kutoconceive kwako ulikuwa haupati period. Kwa hiyo cha kwanza amekupa period. Kwa hiyo unajua baada ya muda nitaconceive, kwa sababu hakuna kitu ambacho ni kigumu mbele za Mungu. Kwa hiyo muda huu nataka tusome ili andiko kutoka Wafilipi 4 mstari wa 6, alafu nitalielezea kidogo. Neno la Mungu linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali pamoja na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Huu mstari unaelezea vitu vingi, lakini katika vitu vyote tunavyotakiwa kufanya kwenye huko kuto kusumbuka ni pamoja na kumshukuru Mungu. Unamshukuruje Mungu wakati bado una jambo linalokusumbua? Neno la mwisho au sentensi ya mwisho inasema haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Unapomshukuru Mungu unampa nafasi ya kujua una mahitaji. Mungu ana namna nyingi anazotafsiri shukrani kutokana na moyo wako unaendaje kwenye hiyo shukrani. Unapoenda kumwambia asante, asante kwa sababu umenipa mtoto, asante kwa sababu utanipa mtoto. Maanake unaenda kumwambia Mungu nina shida ya mtoto, kwa sababu unapomshukuru mtu anaangalia are you doing it in advance? Kwa sababu atashangaa ananiambiaje asante kwa sababu ya mtoto wakati mtoto bado sijampa. Kwa hiyo kitu kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho, unaenda kumwambia Mungu in other way kwamba I need this, nahitaji breakthrough kwenye mahusiano yangu, nahitaji kuona naongezeka kwenye uchumi wangu, nahitaji kuona naongezeka kwenye eneo la kazi, lakini unaenda kumwambia kwa namna nyingine ambayo yeye ni lugha yake. Unapomwambia asante Bwana kwa ajili ya kazi ambayo utanipa, asante Bwana kwa ajili ya mume ambaye utanipa, asante Bwana kwa sababu figo zangu zinapona, asante Bwana kwa maana kiuno changu kinakaa sawa. Utashangaa baada ya maombi hayo ya shukrani, kila kitu ambacho kilikuwa kimekwama kinakaa sawa. Vingine ambavyo vilionekana haviwezekani vinaanza kuwezekana. Lakini ukiacha hicho, kuna kitu kingine cha pili. Tunapoenda kumwambia Mungu asante, Mungu anakupa zaidi kuliko kile ambacho ulikuwa unamshukuru. Nimekwambia kwa mfano, mama anataka mtoto, lakini akaomba akaingia period na alikuwa haingii period. Maanake unaporudi mbele za Mungu kumwambia Father, I thank you Father, I acknowledge you. Father, I know ni wewe ndio umenitendea. Unarudi kumwambia, sio tu anakusaidia kwenye hicho, anakuongezea kwenye pale ambapo ulikuwa umepungukiwa. Ukisoma Luka 17, utasoma mwenyewe kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 19. Mimi nitasoma mistari michache. It talks about wakoma 10 ambao alikuja kwake na akawaombea. Alivyowaombea, neno la Mungu linasema akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. These people were not healed instantly. Wakati wanaondoka kwenda kujionyesha kwa makuhani, maana ile ilikuwa tendo la imani. Ni kama ambavyo mimi nakwambia mshukuru Mungu. Unapoamua kumshukuru tu, uwe na uhakika hicho ni kitendo cha imani ambacho kitakuzalia matunda. The Bible says, na mmoja wao, walikuwa 10 mind you, alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Sema na mimi, akamshukuru. Akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, moja, enenda zako, mbili, imani yako imekuokoa. Unajua, ukisoma histori, Wasamaria walikuwa hawana mahusiano mazuri na kabila la Yesu by that time. Na anasema wale wengine walikuwa wapi? Mbona aliyerudi ni huyu mmoja? Halafu unaona anamwambia maneno kwamba inuka. Alikuwa amempigia magoti, anamwambia asante. Anamwambia enenda zako, imani yako imekuokoa. Unaporudi kumshukuru Mungu kwa kile kidogo alichokupa, you are being saved. Kuokolewa ni kufanya nini? Kwa mfano, ulikuwa umemwambia Mungu naomba unipe kazi, lakini kumbe jina lako lilishapelekwa kwenye watu ambao hawatamaliza probation. Kuokolewa ni kuhamishwa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Unapoenda mbele za Mungu kumwambia Father, I thank you for what you have done in my life, kwa kile ambacho umefanya, anakuokoa. Manake mitego yote ya giza ambayo ilikuwa imebakia usioijua anakuokoa nayo. Mashimo yote ambayo alikuwa yakufukie anakuokoa nayo. Magonjwa mengine ambayo alikuwa anataka kukuvamia hata ulikuwa huyajui anakuokoa nayo. Kwa hiyo ndio maana akamwambia imani yako imekuokoa. Kushukuru mbele za Mungu ni kumuonesha Mungu kiwango cha imani yako. Ni kumuonesha Mungu ninajua kwenye hili umefanya. Ni kumuonesha Mungu sina mashaka na wewe, because I know hili umelimaliza. Na yeye anapokuambia inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa, maanake shukrani yako aliiona. Na sio tu ya kwamba amekuponya kile kitu, lakini atakuokoa kwenye jambo hilo. Kama alikupangia aibu atakuokoa. Kama ulipangiwa kulogwa anakuokoa. Kuokolewa na kuongea hapa sio ile salvation ambayo alitoa tu msalabani. Anaongelewa on a daily basis. Ndio maana wale wenzake waliondoka na muujiza tu, lakini hawakuondoka na wokovu. Sasa leo wakati tunamshukuru Mungu, nataka tufanye hayo mawili. Cha kwanza tukamshukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo bado hatujayaona. Lakini cha pili tukamshukuru Mungu kwa yale tuliyoyaona kwa uchache. Tukamwambia Mungu asante kwa sababu tunajua anaongezea pale palipopungua. Tukamwambia Mungu asante kwa sababu tunajua ya kwamba pale hata ambapo hatujaona bado, pale ambapo ile kazi haijaonekana bado, yeye ni Mungu mwaminifu. Yeye aliyewajibu wengine atakujibu na wewe. Yeye ni Mungu ambaye sio mwanadamu ataseme uongo, my God. Yeye ni Mungu ambaye anajua jana yako, anajua na leo yako, anajua na kesho yako. Yeye ni Mungu ambaye hata kama unaona madeni bado yamekaa kwenye koo, yanafutika yote. Atakusaidia namna ya kulipa. Atasema na wale watu wanaokudai. Yeye ni baba wa kila mtu. Kwa hiyo tunapoenda kumwambia Bwana Yesu asante, nataka uwe na hivyo vitu viwili ndani ya moyo wako, ya kwamba unapoenda kumwambia asante, anakuokoa na kilichobaki. Unapoenda kumwambia asante, anafanya kuona hitaji lako kwenye kile ambacho unatamani akufanyie. Sasa mahali popote ulipo, nataka ukae sehemu nzuri ambayo tunaweza tukaomba wote kwa pamoja. Ukaomba, ukainua mkono wako mmoja juu. Mimi wakati namshukuru Mungu na wewe mshukuru. Mimi sijajua amekusaidia kwenye eneo gani, lakini hata kama bado kuna maeneo hayajakamilika, mwambie asante. Na kadri unavyomwambia asante, kuna watu wengine ambao mtaanza kuexperience vitu kwenye miili yenu, wengine kwenye shukrani hii hii mtaona mapepo yanawatoka, wengine mtaona majini mahaba yanaachia mahusiano yenu, wengine mtaona kwenye nyumba zenu kuna vitu vinapasuka, wengine mtaona madhabahu zinapasuka, kwa sababu shukrani kwenye ulimwengu wa roho, it is such a powerful mystery.
It is such a powerful mystery. I'm telling you things will happen. Kuna watu ambao walikuwa wamelala kwenye magodoro yao wanaumwa, hawawezi kusimama. Kwa sababu ya haya maombi utasimama na utatembea. Ninaona kuna msichana mwingine ambaye ulikuwa unaoza sana kucha, unaoza kucha zako ni nyeusi kama unanisikia. Baada ya haya maombi naona ukiwa unapona kucha zako. Kuna msichana mwingine ambaye ulikuwa una ugonjwa kama wa kubabuka ngozi. Naona ngozi yako ikiwa inakaa sawa baada ya maombi ya kumshukuru Mungu. Mwingine naona ulikuwa una ugonjwa wa kutoka nywele. Sio kama nywele zinakatwa na nguvu za giza, ila zinanyofoka zenyewe. Naona restoration inatokea kwenye nywele zako, rapa shende kebade. Kwa hiyo popote ulipo, nataka uchukue nafasi hii tukamwambia Mungu kwa pamoja neno la shukrani. Na kuna watu wengine ambao ndani yako utaongozwa kutoa sadaka. Nitakutumia namba baadaye ya sadaka ambayo Mungu atakuongoza kutoa. Lakini kwa sasa nataka ufumbe macho yako vizuri, ukae sehemu ambayo tutaenda kumwambia Mungu asante kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Father, I thank you for your beautiful children all over the world. Asante mfalme wa amani, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unajishughulisha sana na mambo yetu. Asante Mungu kwa ajili ya zawadi kubwa uliotupa kwenye mwezi huu wa 4, ambapo tumeona tukiongezeka na tukienea kila upande, e Bwana, kwenye maisha yetu. Nami Mungu nakuja nikikushukuru kwa sababu imekuwa ni zawadi kubwa sana kwetu, imekuwa ni upendeleo mkubwa sana kwetu kuona ukitenda Bwana, kuona ukifanya Bwana. Nami leo Mungu ninakuja nikikushukuru kwa ajili hata ya wale ambao bado hawajaviona hivyo vitu kwenye ulimwengu wa mwili, lakini Bwana na wao wanapaza sauti zao mbele zako. Mimi nikiwa naomba na wewe endelea kuomba, usinyamaze. Mungu anapaza sauti zao wakikwambia asante, wanapaza sauti zao wakikushukuru Jehova. Yeko rama shande rebrohanti kibandika shitabade repoposhi kataya. Asante kwa ajili ya uwepo wako e Bwana ambao umetufunika duniani kote wanakosikiliza haya maombi. Uwepo wako ambao huwa unashuka tunapokuja kulitukuza jina lako, tunapokuja kukwambia asante, ule mkono wako uliofunuliwa e Bwana kwenye mahusiano ya watoto wako. Asante e Bwana, asante kwa ajili ambao bado hata mahusiano yao hayajakaa sawa, maana leo Bwana unaenda kuwapa. Asante Bwana kwa ajili ya kila aliyekwama kwenye mahusiano ambayo unamsaidia. Siwezi kujua kakwamia wapi, iwe ni kwenye ndoa au nje ya ndoa, lakini asante e Bwana, maana mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye nguvu e Bwana utaenda kumhudumia. Asante kwa ajili ya kila aliyekata tamaa. Asante Bwana kwa sababu namaneka shande repoposha kabade, ile mauti inaondoka kwenye nafsi yake, ile mauti inaondoka kwenye mahusiano, ile mauti inaondoka katikati yao na nama shita kabade, in the mighty name of Jesus. Asante Bwana kwa ajili ya kila aliyekuwa amejeruhiwa na mahusiano, maana leo unamponya. Asante e Bwana, maana hakuna uchawi unaoendelea kukaa kwenye mahusiano. Asante e Bwana, maana hakuna uoga na roho ya hofu inayoendelea kukaa. Asante e Bwana, maana hakuna delaying spirit ambayo inaendelea kukaa. Repapashakata. Baba, ninaleta mahusiano ya walioolewa na wasioolewa, tukija na neno moja la kusema asante. Wewe umetibu, asante. Wewe umetengeneza, asante. Wewe umeponya, asante. Wewe umefanya maajabu e Bwana, asante kwenye kila mahusiano Bwana. Wengine umewathibitishia ya kwamba waume zao ni wapi e Bwana, tunakushukuru wewe. Wengine wamepigiwa simu baada ya muda mrefu, wengine wamechumbiwa baada ya muda mrefu, wengine wamerudiana na waume zao. Wewe ni mwema na mwaminifu, tunakushukuru e Bwana, hata kwa vile ambavyo mwanao unamsikia akivisema, wewe na yeye mnajua ni nini umemfanyia e Bwana. Asante, maana hata kila ambacho tunakiomba kitaonekana kuwa halisi, kitaonekana kuwa halisi, kilichofanyika kwa uchache e Bwana, tunakushukuru, maana kwenye shukrani wewe ni Mungu unayeongeza, kwenye shukrani wewe ni Mungu unayeongeza. Ripapashakata. Asante e Bwana kwa ajili ya uchumi wa watoto wako. Yeka baba dede baba dede repapa yekete mande rebebebe shakata. Asante maana umewaongeza e Bwana. Asante maana umewapa kazi kwa njia rahisi e Bwana. Asante maana umewabadilisha mindset zao juu ya uchumi e Bwana. Asante maana ule uchawi uliokuwa unashikilia uchumi wao umeondoka e Bwana. Asante kwa sababu kila wadudu na kila wanyama waliokuwa wanakaa kwenye nyumba zao wote wameondoka. Kila wadudu na kila wanyama na kila watu waliokuwa wanaenda kuwaloga wote e Bwana Teketeza. Nani kama wewe uliye na mkono wenye nguvu? Nani kama wewe ambaye umesababisha mambo makubwa na mazito yatokee? Wewe Mungu tunakushukuru. Wewe uliyevunja madhabahu za kipepo, Mungu tunakushukuru. Wewe uliyeweka ardhi yetu ikae salama, Mungu tunakushukuru. Wewe uliyeshughulikia kila chuma ulete, Mungu tunakushukuru. Wewe uliyetanua biashara zetu, Mungu tunakushukuru. Wewe uliyetupa kazi, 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 kamande kebrade, asante e Bwana, maana hata walio njiani kupata utawapa tena kwa spidi ndani ya siku hizi mbili. E Bwana, wataona mkono wako ukiwaletea kazi bila mateso yoyote. Wewe umesaidia watu Bwana, umewapa mitaji Bwana, umefufua kazi yako Bwana, umeinika mande kebrede, umetimiza maagano yako Bwana. Sikia sauti ya mwanao ikikwambia asante. Sikia sauti ya mwanao ikikwambia asante. Yepatakabade repepeshende kebade. Hebu paza sauti yako mwambie Bwana Yesu asante. Hebu paza sauti yako mwambie asante. Mwambie Yesu nasema asante kwa ajili ya kila alichokifanya. Mwambie, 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 hata kama bado hujaona lakini uliomba. Unamshukuru maana unajua atafanya. Yakabade kebande rebebebe shakatae. Baba, tunakuja tukikushukuru kwa ajili ya kutukomboa kinyume na nguvu za giza. Wewe uliyekufa pale msalabani ukaiweka kazi yako iwe halisi. Wewe umetutoa kwenye vifungo, wewe umetutoa kwenye majipu, wewe umetutoa rama shekeda ienderebebebe. Namuona msichana ukiwa una jipu kwenye mwili wako linakauka kuanzia sasa. Unaposhukuru linakauka, unaposhukuru linakauka. Namuona msichana mwingine ambaye ulikuwa huwezi kutembea zaidi ya mwezi na unasikiliza maombi haya, popote uliponyanyuka naanza kutembea, popote uliponyanyuka naanza kutembea, maana naiona vifundo vyako vya miguu vinatiwa nguvu, na ndani kulikuwa na shida, lakini Bwana amekuponya, maana ameiona imani yako ulipokuwa unamshukuru. Yekamande kebrede. Mwingine ninavyosema asante kwa ajili yako, na wewe unavyosema asante unasikia kwenda kutapika. Nyanyuka na simu yako nenda nayo, kwa sababu shukrani zako zimefika mbele za Bwana na Bwana amefanya uhalisia kwenye hilo jambo. Asante e Bwana. Magonjwa yote yameachia watoto wako, kansa zimeondoka, ugonjwa wa macho umeondoka, masikio yaliyoziba yaliyojaa maji yameachia, vichwa vikubwa vimekaa sawa, uzao wao umepona katika jina la Yesu Kristo. Mfumo mzima wa uzazi e Bwana umewaachia. Rapapashete kemaya rebebebe shanda badekete. Naona kansa ya utumbo ikiwa inapona in the mighty name of Jesus. Hivi ninavyoongea kuna mtu mwingine ambaye unaumwa tumbo continuously na umeenda hospitali wamesema hawaoni kitu. Hivi unavyoshukuru, ninaona ukiwa unaenda chooni na unapata haja kubwa na unatoa mdudu, kwa sababu kilichokuwa kinauma ilikuwa ni nguvu za giza, katika jina la Yesu. Asante e Bwana, maana vyote vilikuwa vinatembea kwenye mwili wake. Kuna mtu ulikuwa una vitu vinakutembea tembea na una vitu vinakuwashawasha, in the mighty name of Jesus. Asante Bwana, asante Bwana, maana miwasho yote inaondoka, miwasho yote inaondoka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninamwona mtu akiwa anatoa sindano kwenye mwili wake kama ye kataya, na hiyo sindano ikitoka na huko kuchomwa chomwa kwenye maisha yako kunaondoka katika jina la Yesu. Rebabababa shaya. Asante Bwana kwa kutufungua kwenye nguvu za giza zote, mizimu yote imetuachia, wadudu wote wa kipepo wameondoka, wanyama wote wameondoka, makana mashete kebade, waganga wote wameondoka, washirikina wote wameondoka. Sasa Bwana, miguu yetu iko sawa na mikono yetu iko sawa na vichwa vyetu viko sawa na appendix zetu ziko sawa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nikabayakataya repepe shanda. Ninaona fibroid ikiwa inatoka kwenye mwili wa mtu. Unavyomwambia Mungu asante, na hiyo fibroid inaondoka, inapotea kuanzia sasa. Ulikuwa unaweza kushika, lakini hivi ninavyoongea inapotea, inapotea, inapotea. Vimbe zote kwenye mwili wako, vimbe zote kwenye mwili wako, vimbe zote kwenye mwili wako zinaondoka. Naona hepatitis inaondoka, arthritis inaondoka, naona magoti yako yakiwa Sawa, mikono yako ikiwa sawa, ganzi ikiwa inaondoka, sukari ikiwa inakaa sawa, endelea kumwambia Bwana Yesu asante, endelea kumwambia Bwana Yesu asante, endelea kumwambia Bwana Yesu asante. Yaka baba shanda rebebebe saka. Sasa nataka uende mbele za Mungu wewe mwenyewe huu muda ukamwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya kitu alichokufanyia, na hata kama hujakiona wewe mwambie asante, wewe mwambie asante. Nakupa hizi dakika kidogo. Yeko mama ndeke bade rebebebebe shaka. Inua mikono mbele za Bwana. Uwepo wa Mungu umetufunika sana. Yekamamande kebrede mosika yeterememende kebarekete. Wewe Mungu mwenye enzi, naona nguvu za Mungu zikiwa zinafunika watu kwenye nyumba zao. Mwingine unashangaa, unalia kama una mapepo yalikuwa yamebaki, sasa yanaondoka kwa sababu umeshukuru, yanaondoka. Wengine naona mipaka ikiwa inakaa sawa kwenye nyumba zao. Yekokomande kebrede. Ninamuona nyoka ndani ya nyumba ya mtu akiwa anakufa na huyo mtu anafunguliwa uchumi wake. Iye kama mande kebrede. Endelea kumwambia asante, paza sauti yako mbele zake, mwambie Baba nakushukuru, nakushukuru. Naona familia ikiwa inapatana tena, ilikuwa ina magomvi. Namuona mwanamke uliachana kabisa na mume wako kwa talaka mahakamani, lakini unashangaa tangu umeanza kuomba ya maombi unasikia kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo ndoa. Yes, maana hiyo ndoa inarudi. Rebebebe shaka reka mama ndeke brede. Mwambie asante Bwana Yesu kwa kunitunza. Mwambie Bwana Yesu asante maana umetunza mwili wangu. Mwambie Bwana Yesu asante maana umenitunza na mimi. Mwambie asante kwa ajili ya watoto wako. Mwambie asante kwa ajili ya nyumba aliyokupa. Ninaona kuna mtu unataka kumalizia kujenga, utaenda kumalizia kujenga. Ninaona kuna mtu mwingine mazao yako ulikuwa hauvuni, safari hii utavuna, maana kilichokuwa kinatesa kimekufa. In the mighty name of Jesus. Yeko koramande rebebebebesha yako koramataya. Sasa hapo ulipo nataka unyanyuke, usogee karibu na mlango wa nyumba yako. Unakumbuka kwenye maombi tumekuwa tukimwambia Mungu afunge milango kinyume na kila nguvu za giza, na milango yetu iwe wazi kwa kila mtu ambaye anatakiwa aingie ndani kwa ajili ya kutusupport, kwa ajili ya kusimamia na sisi kusudi la Bwana, lakini kila nguvu za giza zitakuwa zitoke. Sasa nataka usimame mlangoni na umwambie Mungu asante kwa ajili ya malango yako, maana hayatafunguka kwa nguvu za giza, lakini yatafunguka kwa ajili ya kuingiza watu. Simama na hiyo simu, naomba kwenye mlango wako ukizunguka mlango, manake tunasimama iwe kama ishara kwenye ulimwengu wa roho. Milango ni mingi, mwili wako ni mlango, ukuta wako ni mlango, makochi yako ni mlango, moyo wako ni mlango. Lakini tunapoenda kuomba na kunyunyiza damu ya Yesu, tunaenda kumwambia Yesu asante kwa ajili ya kitu alichokifanya kwenye malango yetu. Baba, tunakushukuru, asante kwa ajili ya malango haya ambayo mtoto wako Bwana anaomba akikushukuru, maana ameona nguvu za giza zilizopita zikiaibika. Rekamande kebrede. Na leo tunakuja kusema asante e Bwana kwa ajili ya malango ya miili yetu. Tunakuja kusema asante e Bwana kwa ajili ya malango ya mashamba yetu, kwa ajili ya malango ya miji yetu, kwa ajili ya malango ya familia zetu, kwa ajili ya malango ya ukoo wetu. Baba, tunakushukuru maana tumeiona damu yako ikinena mema, tumeiona damu yako ikichora mipaka, tumeiona damu yako ikifanya maajabu. Yekokoramande rebebebe shakata Yandaria mosekete, in the mighty name of Jesus. Yekoramashande, tunanyunyiza tena damu yako e Bwana, tukisema asante kwa kutufia msalabani, tukisema asante kwa ajili ya malango haya ambayo hayataendelea kufunguka ili nguvu za giza zipite. Yatafunga kwenye nguvu za giza na yatafunguka ili utajiri wa mataifa utujilie, in the mighty name of Jesus. Yekokomande kebrede bosaya rababababashande yekoriamanda. Asante Bwana kwa ajili ya mwanga ulioweka ndani ya nyumba zetu, maana ukiwa umeondoka, utupu Bwana umeondoka, mawazo mabaya yameondoka, kujiua kumeondoka, huzuni zimeondoka, addiction zimeondoka. Yekona mahaya. Namuona msichana ulikuwa una addiction na kunusa kinyesi, inakuachia kuanzia sasa. Naona addiction ya pombe ikiwa inamwachia mtu, in the mighty name of Jesus. Every pornography, every lesbianism, every gayism, naona vikiwa vinatoka kwenye mji wako, kuanzia kwa watoto mpaka kwako. Naona mwingine una mume ambaye hawezi kulea familia, amekuwa mbaili, na hiyo ni roho. Leo unapomshukuru Mungu, Mungu anakuongeza. Naona mapenzi kwenye nyumba za watu, my God, naona mapenzi kwenye nyumba za watu, matulizo ya mapenzi, matulizo ya mapenzi, matendo ya huruma. Naona divine helpers wakiwa wanatokea kwenye maisha ya watu.
Vitu vyako vitaenda kwa spidi kuanzia sasa, kwa sababu umechagua kumshukuru Mungu. Tunakushukuru Bwana Yesu, tunakushukuru Mfalme wa Amani, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya wema wako Bwana, asante kwa ajili ya fadhili zako Bwana, asante kwa kutembelea watoto wako mahali popote walipo duniani, asante kwa kuponya vitu vyao. Tunakurudishia wewe sifa, heshima na utukufu. In Jesus mighty name we pray, amen. Popote ulipo, nataka umpigie Bwana Yesu makofi. Umpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili alichokifanya. Mwambie haleluya, haleluya. We bless your holy name, O Lord. Asante maana na leo pia ametutembelea, na leo pia ametuhudumia, na leo pia tumeuona uwepo wake. Sasa nataka muda huu ambapo tunaendelea kumshukuru Mungu uandike namba hii ya simu. Kuna wengine ambao Roho Mtakatifu amekuongoza kwa ajili ya kutuma sadaka yako ya shukrani. Kuna watu ambao walipona tutangazo walianza kutuma, na nikawaambia kwamba nataka tumshukuru kwanza Mungu kwa vinywa vyetu, alafu ndio tutaanza kutoa sadaka. Namba ni 0717 047 067, 0717 047 067. Kwa wale ambao wanasikia audio hii kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Minister Mocky, natoka kwenye huduma Heart of Worship Ministries, na unaweza ukatufollow kwenye social media accounts zetu ambao kwenye YouTube pamoja na Instagram ni Minister Mocky, na kwenye Facebook ni Mocky Abrahamu Nkonoki. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kututembelea, na nina uhakika baada ya leo amekupa ushuhuda mwingine ambao ni mkubwa zaidi ya uliokuwa mwanzoni. Ubarikiwe, utunzwe na Yesu aendelee kuangaa kwenye maisha yako. Amen.